Kufuatia kitendo cha wanachama wa Chadema kuwasilisha inayoitwa orodha ya wabunge wa viti maalum huku wakijua kwamba mamlaka ya kufanya hivyo ni ya kamati kuu na haijafanya. Aidha, kufuatia kitendo chao cha kuapa mbele ya spika huku wakijua kwamba hawakufuata utaratibu wa ndani ya chama. Tatu, huku wakikaidi bila sababu za msingi kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize. Dada zetu, what happened? Tumewaita na tumewaita, tumewaandikia barua kwa maandishi, sio tu kwa tamko la katibu mkuu, ile public notice ya katibu mkuu, tumewaandikia barua. Me, ndugu yangu Sugu, unanisikia? Baki naongea lugha yako hiyo. Me, yani wewe una kihasi chama hiki. Chama kinasema okay, cause of natural justice. Hebu jama, njooni basi tuambieni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, what happened? Mnasema mwezi kuja. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ruhusa yako nieleze hili kidogo ili lipate clarity. Hapa ni barua mbalimbali ambazo hawa dada zetu wameandika. Ukisoma hizi barua zote zimeandikwa na mtu mmoja. Niwaambie tu kwa mfano, wanamjibu katibu mkuu wito wa kufika mbele ya kikao cha kamati kuu. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Nakiri kupokea barua yenye kumbukumbu hiyo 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 ya tarehe 25 mwezi wa 11 iliyonielekeza kufika katika kikao cha kamati kuu cha tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi ofisi ya makao makuu ya chama Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa ninaomba kukujulisha sitaweza kufika kwa siku na tarehe iliyotajwa kutokana na sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ninaomba ofisi yako pamoja na wajumbe wa kamati kuu kuniongezea muda wa wiki moja ili niweze kufika katika kikao hicho. Hii ni kutokana na tuhuma ambazo zimeelekezwa dhidi yangu ambazo kwa hakika nahitaji kupata muda wa kutafakari kwa maslahi mapana ya chama changu. Sababu ya pili, B, tarehe iliyopangwa kikao cha kamati kuu inaonyesha kuwa kuna makundi mbalimbali ya wanachama ambao wanahamasishana kupitia mitandao ya kijamii kufika siku hiyo, jambo ambalo linanipa hofu juu ya usalama wangu. Kwa heshima kubwa naomba upokee na kuridhia maombi haya kwa maslahi mapana ya chama. Unakinajisi chama, unapewa nafasi ya kuja kutetea maamuzi yako. Unahoji panic ya wanachama wetu nchi nzima. Tumecause panic, wamecause panic nchi nzima. Chama kiko taharuki. Upewe muda wa kutafakari. Wewe umekwenda mpaka umeapa, hukutafakari unachokifanya. Hii ni insubordination ya kamati kuu yetu. Moja. Pili, ni contempt of the Central Committee. In contempt kabisa. Insubordination and contempt. Baada ya kuleta majibu haya, ofisi ya katibu mkuu iliwaandikia tena barua ya pili. Njooni kama mna excuse yoyote, ukifika kamati kuu huhitaji kujieleza, wewe omba nafasi unayotaka. Na hii barua wameandika wote, barua inayofanana wote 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 wanaandika barua zinazofanana. Hospitali, mwingine nina kifudifudi, mwingine nina kifua kinaniuma, mwingine nina hiki. Tungeelewa, it makes some sense. Hii barua ni aibu.
Na hii ni jeuri ambayo pengine wanajazwa na hao watawala wanaambiwa kwa sababu eti wamelindwa kwamba nyinyi nendeni tu, hata Chadema ikiwafukuza mtakuwa wabunge wa spika. Chadema. Kwa hiyo we did all our effort, ikiwemo simu kuwataka waje wa make peace na chama chao. Wanasema wanaogopa kuja. Of course lazima muogope kuja kwa sababu lazima waogope kuja kwa sababu wamefanya makosa ambayo yamesababisha taharuki kubwa kwenye chama chetu. Na hata sisi kama viongozi tumejitahidi sana kuambia wanachama wetu, tafadhali msifanye hivyo. Na tulivyoona hiyo hofu yao tukaambia basi okay, hamtakwenda makao makuu ya chama saa 2 kama ambavyo original ilikuwa planned. Tukaambia njoni Legends Plaza, hapa kuna fence, kuna security, kuwa protect wasiumizwe na mtu yoyote. Hata ninyi waandishi wa habari ni mashahidi. Hapa hakuna mlioshinda hapa, hakuna mashabiki wa Chadema hapa. Kwa hiyo tumeingia gharama ya kuja huku ili kuwa protect hawa dada zetu wasidhurike na mtu yeyote. Na tukaambia wanachama wetu basi nyambaki makao makuu, tuacheni tukaongee na hawa viongozi wetu. Sasa kwa bahati mbaya yote hayo hawakuheshimu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 6.5.1d, kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunauvua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the central committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Wanaoshika 19, sihitaji kutaja majina yao, lakini for the sake of record nitataja Halima James Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa BAWACHA, Grace Victor Tendega aliyekuwa katibu mkuu, Esther Nicholas Matiko mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na aliyekuwa zamani mbunge wa Tarime, Cecilia Daniel Paresso alikuwa mgombea wetu jimbo la Karatu, Esther Mos Bulaya alikuwa mjumbe wa kamati kuu aliyemaliza muda wake akiwakilisha wabunge, alikuwa mgombea wetu jimbo la Bunda. Agnes Lambert Kaiser, katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Nusrat Shabani Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Jessica David Kishoa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake cha BAWACHA. Hawa Subira Mwaifunga alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Tunza Malapo alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mtwara na vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mtwara. Asia Mohamed naibu katibu mkuu wa chama kutoka Zanzibar, BAWACHA kutoka Zanzibar. Felista Njau kutoka jimbo kiongozi katika jimbo la Kawe, na Gwenjwa Livingstone Kaboyoka alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Accounting Committee ya bunge la 11, lakini vile vile ni mbunge wa Same Mashariki. Sofia Hebron Mwakagenda alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Rungwe, lakini vile vile ni mama mwandamizi katika chama. Kunti Yusuf Majala alikuwa ni mgombea wetu wa ubunge katika jimbo jimbo la Chemba kule mkoa wa Dodoma, Stella Fiao kutoka Tunduma, Anatropia Tonis Loikila akitoka, alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Kyerwa kule mkoa wa Kagera. Salome Makamba alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Shinyanga mjini kule katika kanda ya Serengeti, na Conchesta Leons Rwamlaza alikuwa mgombea wetu katika jimbo la Bukoba vijijini katika mkoa wa Kagera. Mnaweza kuona hao ni viongozi waandamizi wa chama. Lakini chama hiki hakina masiara when it comes to the issue of principle. No matter the cost ambayo chama kitapitia, this party kitasimama na kitakuwa guided na principle all the time through. Lakini hiki chama chetu, ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu, ni chama cha kidemokrasia. Na kwa sababu ni chama cha kidemokrasia, hakihukumu bila kusikiliza. Tumelazimika kuhukumu bila kusikiliza. Lakini bado katiba yetu ya chama inatoa fursa wakati wowote mwanachama ambaye anafikiri yuko aggrieved bado anapewa nafasi kama anataka ya kutafuta remedy. Kwa hiyo tunawaambia hao waliokuwa wanachama wetu kwa mujibu wa kanuni ya 6.5.4 ya 8 ya kanuni za chama kwenda kwenye baraza kuu la chama. Kwa hiyo hatujawafungia milango yote. Wakiona kuna busara ya kuamua kutafuta remedy na amani na chama chao, katiba yetu wala sio mapenzi ya Mbowe inatoa fursa hiyo. Katiba yetu na sio mapenzi ya kamati kuu inatoa fursa hiyo. Kwa ndugu waandishi wa habari, mimi nimemalizia hapo. Asanteni sana kwa kuja. Chama cha siasa kinapitia mambo mengi sana, na bahati mbaya sana kamati kuu iko armed with information ambayo watu wengi wa nje hawana. Kwa hiyo ukisoma mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa muda wa wiki moja mbili, saa nyingine unawaonea huruma wanachama wetu. Na kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni muhimu sana tunaiheshimu, kuna taarifa nyingi za upotoshaji, za udhalilishaji. Ni bahati mbaya, lakini ndiyo enzi ya mawasiliano yetu tuliokuwa nayo katika era hii ya teknolojia. Sisi ndani ya chama tutaendelea kusisitiza nidhamu za viongozi wetu wote wa ngazi zote. Wengi walisema mwenyekiti, mwenyekiti mbona asemi? Mwenyekiti nasema baada ya kukaa na kikao changu cha kamati kuu. Leo nazungumza with authority, nimekaa na kamati kuu yangu. Kila kiongozi wa chama hiki ana miiko na mipaka yake ya kuzungumza. Mimi kama mwenyekiti wa chama hiki siwezi kila siku najibu kwenye Twitter ama najibu kwenye WhatsApp hapa najibu kwenye, haiwezekani. Kama kiongozi mkuu nikizungumza nazungumza with authority baada ya permission ya kamati kuu yangu, na ndio sababu leo Mbowe nazungumza. Kwa hiyo huko kwenye mitandao imeshazungumzwa sana, Mbowe ametoa authorization, Halima Mdee kamshukuru Mbowe, labda ni Mbowe katoa maagizo. Mimi over my dead body, I'm not and I will never be the person to betray this party. This party is my blood, this party is my sweat, this party is our future as a nation. Nitakuwa wa mwisho kwa gharama yoyote kukihujumu chama changu. Sijamwagiza Mdee, sijaagiza mtu yoyote, na nimekuwa firm. Tamko la viongozi wa chama hiki tulilitoa mwanzoni kabisa baada ya uchaguzi, baada ya mazungumzo na viongozi wa ACT na viongozi wa dini,